Rabbaika, ninazo habari njema sana kwa kweli kutoka K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Wafuate Instagram, andika K4S Security. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu sana Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Pia unadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Pia wafuate Instagram, andika Jeff Trucks, lakini usisahau pia kuandika Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo. Nenda Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL utawapata. Nazungumza na Laxy kuelekea joto la Kariakoo Derby. Simba Sports Club anamkaribisha Yanga siku hiyo. Karibu tuzungumze na shabiki wa Simba kindakindaki. Ana kipi? Joto lake likoje kuelekea mchezo? Kumbuka atakayeshinda siku hiyo ndiyo ataongoza ligi. Akishinda Yanga ataendeleza kuongoza ligi kuu ya NBC, lakini akishinda Simba kwa mara ya kwanza ataongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Laxy, kwema?
Rabek fresh.
Mbona umepoa?
Unajua yani kwamba fly imepitiliza, yani kama ile wili ngaza ngoja nipunguze mole, lakini niko sawa kabisa 100%.
Furaha ya nini?
Tuna uhakika, unajua sisi sio tu kwa sababu unajua tutaifunga Yanga. No. Yani nina uhakika kwamba tunaenda kuiaibisha kwa sababu target zetu sisi ni kuiaibisha tu timu hii. Na ndio maana hata kwenye malengo leo nilikuwa kwenye kikao na baadhi ya watu kutoka Simba, tumeplani kwamba sio kuifunga goli 2 au 3, 8, 9 hivyo yani, kwa sababu
Jambo linalowezekana.
ni vitu vidogo, kwa sababu wewe kule mbele tuna watu kibao, kuna sijui Kibu Denis, kuna mtu kama Morrison, yani kuna yani kule kila mtu anafunga. Yani Simba sasa hivi kila mtu mfungaji. Sasa hatuna pressure na hilo, ila yani kinachonifurahisha ni kwamba tunaenda kuwadhalilisha, kwa sababu sisi swala la kuwafunga tushafunga mara nyingi, na wewe Simba unaijua ni timu kubwa. Juzi tumetoka nje hapo tumempasua mtu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu, yani ni vitu vya kawaida, yani mpaka sasa hivi sisi ndo tunabeba na tutaendelea kuwabeba, watakaa mgongoni kwetu sisi tuwabebe, wakacheza hiyo klabu bingwa au kama ni shirikisho watakwenda. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na hilo, tuna uhakika nalo 100%. Na niwaombe tu mashabiki, yani na niwatoe hofu pia kwamba wanunue tiketi kwa wingi, waje uwanjani kwa wingi, kwa sababu siku hiyo ndo tunaenda kufukuzisha watu wawili kazi. Yule bwana yule ambaye jina lake nikilitaja watu wengine watakuwa na mambo mengi, yule msemaji wao yule wanamuita Manara, huku kwetu tulikuwa tunamuita Manara, ila kule naona amempa jina lingine. Na kocha wao Jumatatu, tunakwambia Jumatatu, kocha na msemaji Chali.
Rejea michezo kadhaa iliyopita ya Simba Sports Club, kwa maana mchezo wa dhidi ya Geita Gold, lakini mchezo wa pili dhidi ya Red Arrows. Kama Simba kipindi cha pili haikuonyesha kiwango kizuri, wengi wakapata hofu, wakatamani hata mpira uishe. Tumezungumza na mashabiki kadhaa walisema wakitamani mpira uishe. Kwa performance ambayo umeiona Simba kipindi cha pili dhidi ya mchezo wa Geita Gold, lakini hata Red Arrows, una matarajio ya kutokea hichi ambacho unahitaji?
Yaani nikiangalia, kwa sababu nikikwambia kocha wetu tangu amekuja mpaka sasa hivi hajachukua muda mrefu. Of course hata mwezi hajamaliza bado. Ana kama wiki 3 hivi mpaka sasa hivi. Na ameshacheza game kama 3. Na mimi nikiangalia na tangu amekuja na kabla yeye, sasa hivi Simba unaona kabisa kuna kitu kimeongezeka 99.99%. Yaani kwamba unaona yes, this is Simba. Sio kama kipindi kile. Unajua tumeanza ligi, yani tulikuwa tunacheza hivi mpaka mchezaji, yani mshabiki uko nje unaona mbona yani sielewi yani tunachokifanya. Lakini sasa hivi unaona kabisa pasi zinapigwa, na hata ukimwangalia kocha mwenyewe unajua kabisa huyu kocha fundi. Kwa sababu hata juzi kule tumeondoka kule Zambia mambo yalikuwa mengi, lakini akatoa Morrison, watu wakaanza kushika roho, imekuwaje? Lakini alivyoingia Kapombe pale, akaja akamaliza ule utata wote uliokuwa pale katikati, afu shughuli ikawa imetulia. Nani yule akaja akatia kamba moja, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo kocha, tuna kocha mzuri na tumeingiza kocha mwingine wa makipa sasa. Unajua sisi vitu vyetu tunafanya international. Na ukimwangalia kabisa yule kocha wetu wa makipa ana leseni C na D za CAF. Sio kwamba labda ukizungumza ni vikocha kocha tu tumemuita akatoka Kembe Mkumbi, hapana. Tuna makocha kueleweka. Kwa hiyo timu lazima kwa tulipotoka mpaka sasa hivi lazima kwanza tutafute kitu kinaitwa confidence. Yaani kocha ana vitu vyake. Kocha haijui timu. Amekuja pale kila mtu anamjaribu, anataka mjue nani yupi nani yupi. Sehemu za kumjaribia ni sehemu za mazoezi na uwanjani kwenye mechi. Kwa hiyo lazima aangalie kwamba anatoa huyu, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona kama mambo yanakuwa mengi hivi, lakini still kocha anajua, wachezaji wanajua, kwa sababu na sisi ndo timu pekee ambayo tuna wachezaji wengi wanacheza namba nyingi uwanjani. Kwa hiyo utakuta huyu kacheza huku, huyu kacheza huku. Yaani lazima unashtuka. Kwa mfano hakuna mtu alitarajia kama Kapombe anaweza akaenda kukaa pale katikati. Alafu mambo yakawa sio mengi. Alafu kule akapelekwa Morrison, wakawa wanacheza nani Dilunga, wakawa wanacheza watu wawili kwa Shabalala kule. Kwa hiyo mambo yakatulia. Kwa hiyo Hicho kitu kwa mtu kama mimi siwezi kuwaza kwamba eti hapa nimtoe Morrison au asicheze hii mechi kabisa Morrison. Naona watu wangenifuata. Lakini akamwangalia akasema hapa naleta Morrison. Katia kapombe.
Silaha ya Simba hivi sasa iko wapi? Nyinyi mnajivunia nini?
Sasa hiyo si ya tatu ya Yanga wanaijua. Nimeshinda! Nimeshinda! Jamani! Hiyo ndio silaha yetu sisi sasa hivi. Kule of course tuna watu wengi kwa sababu nikikwambia okay fine, Kibu Denis. Yaani watu wale Yanga akimuona Kibu Denis wanachanganyikiwa, yule mtoto ana msuli, yule ana uchezaji fulani wa mtu mmoja kuitwa Joseph Kaniki. Ndo Kibu Denis. Kwa hiyo tuna watu wengi yani ukimtaja mtu unaogopa. Yule mtoto Peter Banda pale akitulia katikati pale, mambo yanakuwa sio mchezo. Yule Kanuti, Simba ina watu mzee. Tukimweka Ajibu pale vitu vyote vinakuwa kama bamia hivi, vinalainika namna hii. Kwa hiyo kila mtu Simba anacheza kulingana na nafasi yake. Yaani sasa hivi wachezaji wana changamoto na ni watoe hofu tu, wasiwe na pressure, ndo mpira. Kwa sababu sasa hivi Simba kupata namba ni issue. Kila mtu anapambana anataka apate namba. Yaani kila mtu anataka kuaminiwa na kocha. Kwa hiyo tuko vizuri. Yani silaha, yani kila mtu mimi yani ukiniambia kwanza sasa hivi ukiniambia nitaje kikosi utanichanganya. Yaani naweza hata nikadondoka. Nampanga nani, namtoa nani? Yaani kila mtu nikisema haya anamweka sijui Ajibu. Sasa hapa sijui Maestro Magician nitamweka wapi? Okay fine, sijui namweka Banda. Unachanganyikiwa. Kwa hiyo Simba ni kubwa, wachezaji wote ni wazuri. Yaani kocha mimi naona yeye imekula kwake kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Atampanga nani, atamwacha nani? Ni shughuli nyingine. Hiyo ni kazi yake.
Tuzungumzie hapa hapa kwa makocha Profesa Nabi Nasreddine El Nabi, kocha wa Young Africans, lakini pia Pablo Franco Martin, kocha wa Simba. Wana falsafa ambazo zinataka kufanana, wote wanacheza mpira wa chini. Young Africans kiungo chao, kwa maana safu ya kiungo imeongoza kupiga pasi nyingi kuliko timu yoyote tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu raundi 7. Yannick Bangala akiongoza kupiga pasi 120 kwenye mchezo mmoja tu aliocheza. Yannick Bangala ndo amepiga pasi nyingi. Ukizungumzia safu ya kiungo ya Simba na safu ya kiungo ya Yanga, unaona kipi hasa tukikiweka kwenye mzani
Sasa rafiki yangu unasema mtu kapiga pasi 120 ni kiungo pasi 120.
kwenye mchezo mmoja?
Sasa wewe si kama Shabalala kwetu. Yaani kiungo anapiga pasi 120, Maestro anapiga pasi ngapi? Huyu ni kama Shabalala. Kwa sababu Maestro kule bila pasi 400 hajatoka uwanjani, 400 500. Sasa huyu kiungo anapiga pasi 120. Yaani sidhani hata kama wao wanaweza kusimama sehemu akasema kiungo wetu kapiga pasi 120. Huyu ni Shabalala. Na sisi hatuna kiungo mmoja yetu ukisema kwamba leo hajacheza basi shughuli imeisha. Sisi hatuna, yani hatuna huyo mchezaji. Sisi sasa hivi kila kiungo, yani nikikwambia natoa Banda, sijui naweka Maestro, naweka Kanuti, naweka Nungunungu, yani naweka Mzamiru, naweka Ruanga, yani ni moto tu yani hatuna sijui kiungo sema mtu mmoja. Yani tuna mawaziri pale, mawaziri wa ulinzi.
Tunamalizia Laxy, tunawaambia nini mashabiki wa Young Africans? Wenyewe ni wageni kwenye mchezo huo, Simba ndo wenyeji.
Kusema kweli mgeni hapangi ulalo. Yaani mgeni huwezi kuja sehemu ukaanza kunipangia ulalo eti utalala chini sijui nitalala wapi. Mgeni hapangi ulalo, mgeni ni mgeni. Yaani mgeni itabidi aje anisikilize masharti yangu kwamba kuku kuku jogoo jina.
Una masharti gani siku hiyo
Yaani unajua Yanga ni kama watu ambao wanachokifanya sasa hivi. Yanga ni kama mtu ambaye ameenda baa, amekunywa bia za 200,000 afu anakula chips za buku. Yaani unafanya vitu vingi afu for no reason, yani hakuna kitu cha maana. Kwa sababu huyo uliomwita wewe profesa, sijui Profesa Nabi, mpaka sasa hivi kaja, niambie kuna mpira gani ambao mechi gani ambayo umesema bwana hapa Yanga amepiga mpira mwingi, hawana hata mechi moja. Mpaka sasa hivi sijui tuna mechi.
dhidi ya Azam FC?
Sasa kuna mechi gani rafiki yangu watu wameenda kucheza mechi kule refa anaita kati afu jamani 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 ile timu unaweza kuhesabia kweli? Lakini mnyama Simba, watangazaji wa mpira wa Tanzania wote wanapata umaarufu kwenye mechi ya Simba.
Unamaanisha nini?
Ndio mpira unapigwa kitabu pasi 20. Hamna mechi ambayo Yanga ikapiga pasi 15 12, hawana hiyo mechi. Lakini Simba tuna mpaka mechi tunapiga pasi 60, yani mpaka tunasahau tunahisi yote Simba. Kwa hiyo Simba ndo mpira kitabu unapigwa Simba, pila biliani, pila minyama, pila Madrid ndo liko pale sasa hivi. Na mimi ninachokuambia, mimi nakuahidi tunaenda kuwafukuzisha watu kazi.
Ahadi hiyo.
I promise Jumatatu yule bwana Manara hana kazi, Nabi hana kazi, kwa sababu sasa hivi kule kuna vitu vitu hivi nikivitaja mambo yatakuwa mengi, lakini nakupromise tu hapa Jumatatu yule bwana kazi hana na Nabi kazi hana. Na watatusamee tu kwa sababu sisi ni wajibu wetu kama tunavyowabeba kwenda kwenye makombe mengine. Watatusamee na sisi tutafunga goli nyingi, sio kwamba sisi tunapenda. Tutafunga goli nyingi kwa sababu ni utaratibu, hawana heshima.
Lazima tuwapasue kweli. Ukimbambanisha adui yako kwenye kona mpasue kweli. Ukimpiga goli moja baadaye ndo anakuja kama hivi anavyotusumbua. Oh, sijui lelele. Sasa yule 7, 8 au 11 hivi au 10.
Laxy, tarehe 11 tunakutana uwanjani.
Sasa mimi ndo mchezeshaji, mimi nitakosa vipi? Mimi kama sipo mechi haichezwi. Mimi lazima niwepo.
Bwana bwana, tusikimbiane baada ya mechi.
Mimi lazima niwepo. Mimi pale nakuwa na beji kabisa. Yaani tarehe 11 mimi nakuwa na beji yangu kwa ya kuingia VIP kabisa. Ni kama mtu wa TFF hivi. Naingia pale napokea watu kama nyinyi. Kwa hiyo mimi lazima niwepo. Hiyo shughuli ni ya watu. Sisi kwetu Wazalamo tunasema kwamba kolo avunji ngoma. Yaani wewe muamshe tu kwamba bwana kesho ndoweka. Kafika ndo mimi. Kwa hiyo mimi hata usiniambie tarehe 11, niambie bwana wewe tuko taifa niko. Kwa hiyo hiyo shughuli ni yetu. Ni wasii tu watu wa Simba. E bana, mashabiki wa Simba na watu wengine, nunueni tiketi tujae uwanjani, twende tukaujaze uwanja pale tukaonyeshe Simba ukubwa wetu. E bana, uhakika, amini ninachokuambia. 6 hivi au 9. Yaani naziona kabisa, yani kwa sababu ule Kibu Denis sijui hata sijamuona tu kumkaba Kibu. Yaani mimi nikimfikiria Kibu mpaka najisikia homa. Anakabwa na nani?
Nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ninapotamatisha. Naitwa Latan Abdulaziz, kipanduka nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Kwaheri.
Oh, in! Wow!